Ameuliza mbona natembea na Musalia Mudavadi. Mimi niko Jubilee, lakini mnajua ile kitu inafanyika kwa chama chetu. Muone ile mambo yanaendelea, mumeona hata juzi ile imeendelea. Ni wakati chama chetu cha Jubilee tujiangalie kwa undani, tuone pale makosa ilianza, we see where the problem is, but more than that, as we go to the future, ni kutafuta marafiki, na yule mtu ambaye najua anaweza kuwa rafiki mkubwa zaidi, ambaye Wakenya hawana shida na yeye, ambaye anaweza angalia mambo ya amani na mambo ya uchumi ni Wycliffe Musalia Mudavadi. So kuna wale walikuwa wamesema governor, sijui kwa sababu wewe ni you're a senior member of Jubilee. Kuna wale walisema tayari Jubilee inafanya merger, sijui na chama gani, sijui kama walikuita.
Hapana, Hata mimi siko kwa hiyo.
Hata mimi sijaitwa. Hata hatuko hapo. Hakuna merger ya hiyo mlisikia. The kind of friends we want are people like Musalia Mudavadi and many others across the country. Hao vijana wetu si lazima wapatiwe ati tool ya kufanya kazi. Wapatie namna, they will find their way because they are industrious, they are hard working. So tunawashukuru sana, tumekuja kuwatembelea, tumekuja Nyeri kupitia mlango, sio dirisha. Tumekuja kwa upole, si kwa kifua. Hatujakuja na kelele. Tumekuja kwanza kuongea na mzee ambaye mmechagua gavana wenu, atuambie kona hii inakaa hivi, hapa kunakaa hivi, na ametueleza, na hatutoki hapa juu tunapenda watu wa Nyeri. Tutabaki tuzungumze nanyi, tufanye mikutano, kwa sababu kuna watu wanasema tayari binti ameshapozwa. Kuna watu wanasema, unajua msichana lazima mtu akuje amtongoze. Mahari, nasikia kuna watu walisema mahari imeshalipwa. Imeshalipwa? Bado haijalipwa? Si bado haijalipwa? Bas, sasa.